Warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV na wewe ambao unatufuatilia vipindi kadha wa kadha, ni kualike tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya tiba na afya kupitia hapa Mtoro TV. Takribani wiki nzima sasa na ushee hivi tuko katika maeneo haya shambani ama porini, wengi hupenda kuita hivyo, na lengo la kuja huku ni kukufahamisha, kukuelewesha, lakini pia kukujuza na kukufundisha namna ya kujitibu wewe mwenyewe kama kauli yangu ya dokta ilivyo. Kipindi ni Tiba na Afya na tunasema afya ni mtaji. Bado tuko katika kanda ya kati jiji hili la Dodoma ama manispaa hii ya Dodoma, ambapo tuko hapa kuangalia miti mbalimbali inatibu nini, inafanyaje kazi na jinsi gani huu mti ukiupata ufanyeje ili uweze kukutibu kile ambacho kinakusumbua. Mimi ni msimulizi wako ambaye bado niko porini huku, Sheikh bin Mungia. Kamera namba 1 yuko Jafari Chinks, namba 2 Zuberi mwana wa Kisule. Msimamizi wa ni Abeid Ramadhani Mbonda, meneja wa vipindi ni Aisha binti Kibwana. Kipindi ni Tiba na Afya, na kama hivi ambavyo nimekuambia awali, mtazamaji wa Mtoro TV, tuko katika mti huu ambao nao una maajabu yake katika tiba hizi ambazo ziko hapa. Dokta, tumekutana katika huu mti mwingine ambao una majina takriban mawili matatu hivi. Labda kwa faida tu ya mtazamaji anataka kujua mti huu unaitwaje na huu nao unatibu nini katika zile harakati za afya ni mtaji na mtu ajitibu mwenyewe.
Wachaga wakibebagi vitu tatizo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba. Leo tena tumekutana katika vipindi vile vilivyo bora kabisa, na vipindi hivi unavipata kupitia Masjid Mtoro Online TV. Lengo na makusudio ni kukufahamisha wewe huko uliko, kama unatatizika na maradhi mbalimbali uweze kujitibia na pia uweze kuondokana na hiyo adha inayotesa. Na leo tuko katika mti ambao nyinyi watu wa Tanga mnauita mnokoa.
Mnokoa.
Mashaallah.
Ukisema mnokoa kwa mkoa wa Tanga kule, huu mti wanaujua ni mti ambao una miba miba fulani hivi.
Sahihi, sahihi, sahihi. Mti huu pia maarufu unafahamika kama vile mkunju. Kwa si matabibu tunautumia kama vile mkunju wa maradhi. Yaani kama una maradhi yako yamejikunja, ukitumia mkunju basi yale maradhi yanakunjuka na yanatibika bila shaka yote.
Tayeb.
Mti huu unatumika majani, pia unatumika mizizi, pia hata magome. Na kwa wale ambao wanaotatizika sana na matatizo ya wanga, mwanga au mchawi amempiga chale kwenye mwili wake, ukitumia mti huu ni best na ni mjarabu. Namna ya kutumia ni simple kabisa. Unachukua majani ya mti huu unayachuma, afu unayaponda ponda, chukua na mafuta ya nazi. Kisha chukua mafuta ya nazi, changanya na majani haya ya mkunju ulioponda ponda, weka na jivu kidogo, na kama chale zile zimepigwa kisawasawa, unaweza kuweka na kijiko kidogo cha ngaka. Nusu ya hiyo uliyochanganya weka katika maji vuguvugu, nenda ukaoge mwili mzima. Ukimaliza, utakaporudi baada ya kuoga, paka ile ambayo umeweka pembeni nusu yake. Ukishapaka mwili mzima, hapo utakuwa umefuta chale mwilini mwako ya aina yoyote uliyochanja na mwanga au aliyokuchanja mchawi kwa kutumia majani ya mkunju.
Nashangaa shangaa mtoto mdogo, ila wewe mwenzangu nimekukimbilia huko.
Na pia huu mti mkunju ni mzuri sana kwa matatizo ya tumbo, tumbo la watoto wengine wanaita machango, na tumbo la wakubwa wengine wanaita ngiri, na pia ni mzuri sana kwa matatizo ya mifupa kama vile matatizo ya mifupa kama upasuaji. Kwa matatizo ya matumbo unafanyaje? Matatizo ya matumbo unachukua mzizi wake, ukishachukua mzizi wake, chemsha, ichemke iive vizuri, ipua, chuja, weka na asali kidogo, kwa sababu una kasili ka uchungu uchungu. Weka na asali kidogo upate ile ladha ya utamu utamu. Kunywa. Kunywa asubuhi, kunywa mchana, kunywa jioni, au kunywa asubuhi, kunywa jioni na kunywa usiku kabla kulala. Kwa hayo matatizo yalikuwa na kusibu, matatizo ya tumbo, tumbo linakusumbua, halisikii dawa, kutumia dawa hii tumbo linapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bila shaka yoyote.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Tiba na Afya, na tukiwa bado tuko porini huku kuizungumzia hii miti, tunasema afya ni mtaji, afya ndiyo mtaji wako, na kuumwa ni ibada. Vipi uumwe alafu ushindwe kujitibu? Miti ndio hii na tabibu ndio huyu, anakuelekeza jinsi gani ya kufanya. Hataki kukutibu wewe moja kwa moja, anakupa maelekezo jinsi gani wewe ukajitibu.
Tunaposema tunafundisha kwa njia ya vitendo, hivi ni vitendo ambavyo tunavifanya, ama wenzetu wenye lugha zao husema action speaks louder than words. Vitendo ni bora kuliko maneno, ama vitendo vina sauti kubwa kuliko maneno yenyewe ambayo unatakiwa uyafanye. Mdhamini mkuu wa kipindi hiki cha Tiba na Afya ni dawa bora kabisa, dawa ya Ngaka ambaye ni mujarabu kufukuza majini, wanga, mashaitani, lakini pia ni dawa ambayo inaondoa nuksi katika eneo lako la kazi, ofisini kwako, mashambani kwako, ama majumbani kwako.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Tukihitimisha hivyo, wakati ni ukuta na ukishindana nao utaumia mwenyewe. Mwisho la kumalizia, Dokta, ushauri wako kwa watu ambao wanasumbuliwa na haya.
Kwanza kabisa nikukumbushe, mti huu una miba. Kwa kuwa mti huu una miba, kwa ukija uje na tahadhari, kwa sababu miba yake imeenda hivi imerudi hivi. Ehe, na ndio maana watu wa Tanga wanaita mnakoa. Kwa sababu gani? Ukitoka shambani wakiwa wamepanda matrekta, ukiwanasa ima shati itabaki au shati litachanika au ngozi itapata majeraha.
Itachanika ngozi,
Kwa hiyo ukija kuchuma majani njoo kwa tahadhari. Pia ukija kuchuma mizizi, kuchimba mizizi njoo kwa tahadhari.
kuchimba mizizi,
Na mti huu ukiutumia una kawaida ya kutoa ile sumu ya maradhi ambayo inakuwa imebaki mwilini. Nitakupa mfano. Utakuta mtu ameugua muda mrefu, amefanyiwa matibabu, amepona, lakini kunakuwa kuna hali inamjia muda fulani tu anahisi kama vile kuzorota, yani kuishiwa nguvu, kupoza fulani. Hiyo hali ukitumia mkunju inaondoka moja kwa moja, unakuwa uko stable. Na ina kawaida ya kukuondolea ile hali ya kuwa unapatwa na baridi mara kwa mara. Yaani ukienda sehemu ya baridi hali inazidi, na ukiwa sehemu ya joto ukipita ka kipupu kidogo unapata tabu ya mwili, unahisi kama vile umepata baridi kali.
Unajikunja.
Tumia mkunju. Tumia mkunju, au matatizo yote yataondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Dokta, nikushukuru sana.
Tuko pamoja.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tukushukuru kufikia mwisho ama tamati ya kipindi hiki, na tunasema wakati ni ukuta, ila zingatia afya ni mtaji. Kamera namba 1 yuko Zuberi mwana wa Kisule, kamera namba 2 akisimama Jafari Chinks, msimamizi wa haya ni Abeid Ramadhani Mbonda. Mimi ni msimulizi wako Sheikh Mungia, Dr. Omar Bihizi ndio tulikuwa tuko naye hapa. Meneja wa vipindi ni Aisha binti Kibwana. Tunakutakia tu uangalizi ulio mwema. Wabillahi tawfik.